Kufuatia hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta katika ukumbi pale kaunti ya Kirinyaga baada ya kutoa curfew, tuliweza kutembea sehemu mbalimbali katika kaunti ya Mombasa na haya ndiyo baadhi ya maoni ya wakazi wa huku. Habari yako?
Mzuri madam.
Kwa majina unaitwaje?
Naitwa Evans Nyandieka.
Labda tuelezee curfew kutolewa na before curfew kuwa biashara ilikuwa vipi?
Biashara ilikuwa iko chini wakati wa curfew, wakati kulikuwa na curfew, lakini sasa hii tunaomba Mungu venye Mheshimiwa Rais ametoa curfew, tuombe Mungu tuone, manake kuna watu wengine walikuwa wakifanya kazi usiku na wengine mchana. Sasa hii najua watu wengine wa tuktuk kama mimi hivi, wengine watagawanyika waende usiku, wengine wawe mchana.
Na labda kabla curfew itolewe ulikuwa unapata kiasi ya pesa ngapi vile?
Kazi ilikuja ikashuka katika hii sekta yetu ya tuktuk kwa sababu ya curfew. Pia watu wengine wanafungiwa mapema. Ukipata pesa nyingi labda upate ya mwenyewe 1000 yake, na we labda upate kama 500 hivi uende nyumbani. Siku ingine unakosa kabisa.
Tuko katika harakati ya kuenda kupata hisia za wananchi kutoka kaunti ya Mombasa baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa hotuba takriban lisali moja pale Kirinyaga akiweza kusema kuwa curfew imeweza kuondolewa. Andamana nasi tukaweze kujua zaidi.
Kwa majina naitwa Ruben Mutua Mwanzia. Mimi ni kutoka Kitui County, sehemu inaitwa Mbitini, lakini niko hapa Mombasa. Nafanya hii kazi yangu ya kuuza peremende. Na hotuba ya leo kuhusiana na Mashujaa Day, nimefurahia sana vile Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta ameondoa curfew, kwa sababu hii curfew ilikuwa ni biashara kwa mapolisi, walikuwa wanaitumia kama kitega uchumi kwao. Kwa hivyo kutuondolea biashara kwanza, tumekuwa na ni kama tumepungua, tumepondokewa na mzigo wa maaskari, kwa maana ilikuwa shida sana. Kawaida curfew ya kwanza ilikuwa ikifika saa 10 nilikuwa nikifunga kazi yangu, tunafunga laini pale feri. Ikifika mwezi wa 6 ikaja ikaondolewa saa 1 mpaka saa 3, bado ikawa na shida, changamoto. Hata kwa wakati mwingine ilikuwa kama unakula kwa hoteli inabidi unabeba chakula unakimbia, kwa maana askari wameshaingia mtaani. Lakini ya saa 4 pia haikuwa nzuri, kwa maana kama hapa Mombasa ikifika jioni saa 12 ndio utakuta huku watu wamefungua mahoteli, yalikuwa yakiperform mpaka midnight yote. Kwa hivyo kija Mombasa ndio na ulikuwa ukisikia wakisema Mombasa ni ndogo lakini usiku ni kubwa. Kwa hiyo ilikuwa mahoteli yanafunguliwa hata kule pembe za Nairobi utakuta akina mama wameweka mameza. Lakini hizi gapi zilivunja hiyo kazi kabisa.
Vile president wetu ameondoa hii curfew, mimi naona afadhali tunaweza kufanya kazi mpaka usiku kama saa 3 vile kitambo tulikuwa tukifanya kazi. Angalau customer nayo anaweza kuja, kwa vile hiyo mambo ya corona imefanya watu wengi wameacha kazi. Kuna wenzetu ambao walikuwa wakifanya kazi hotelini, wale wameacha kazi kabisa, hata wengine wametolewa, hawajarudi kazi mpaka sasa. Haya, kuna wale ambao walikuwa wakifanya kazi kwa kampuni, wale wote wameenda, hata sijui wameenda wapi.
Sasa hivi unaazimia kuuza kama ngapi vile curfew imetolewa kulingana na kabla?
Wengine vile curfew umetolewa, naona customer anaweza kuja, angalau unaweza kutoka na pesa hapa, si kama wakati ule tulikuwa tukikuja, saa ingine tunakaa hapa huoni customer kabisa. Unaweza kungoja customer hapa huoni, ikifika time ya kurudi nyumbani unarudi bila pesa, unaona. Sasa vile Uhuru ametoa hii mambo ya curfew, unaona, mimi naona tu angalau amefanya vizuri.
Naitwa Jeff Maviatu. Yaani mimi nimefurahi sana yani. Usiku sako kama kawa, alafu kwenye naweza kusema angalau sasa hii transport itakuwa kazi zitarudi kama kawa, ndio itaanza kucirculate sababu kila mtu sasa amesota. Lakini venye imefunguliwa hivyo, wazee Oreza amecheza kama yeye. I hope kila kitu itakuwa sawa.
Kwa majina yangu naitwa Apostle Madhenge, nahubiri na The Ark of Hope pale Bombolulu Sport karibu na Ziwa la Ng'ombe. Ningependa ni shukuru kwa sababu ya rais wetu Uhuru Kenyatta kwa sababu ya kutuondolea curfew. Kama mtumishi wa Mungu, kwanza nasikia ni furaha sana kwa sababu tulikuwa tuko limited sana kwa sababu ya maombi. Sasa hata vile naongea na wewe hivi saa hii ninaanza kushughulika Vile nitaanza kesha. Na pia tunashukuru kwa sababu wale watu ambao walikuwa wamefungiwa kwa sababu ya kazi zao usiku, sana sana tulikuwa na washirika ambao wanafanya kazi usiku, walikuwa wamezuilika. Kwa hivyo ni furaha kwetu na tunaona ni maombi imejibiwa, kwa sababu sasa zile mapepo zilikuwa zinanyonga watu usiku, sasa tunaona ya kwamba
Rais wetu mpendwa kwa vile ametolea curfew, amefanya jambo nzuri sana. Hiyo jambo inaona itasaidia tena, itasaidia wananchi ambaye wako chini, wa biashara wadogo dogo kama sisi. Manake wakati ambaye corona ilipoanza, hii biashara yetu ilikuwa inafanya vizuri kabla ya corona. Lakini corona ilipoingia, hii biashara iliharibika. Kazi iliharibika mpaka sasa kitu ambayo ilikuwa tunaweza hata kuweka juu ya meza, watoto wakule, hata sima ilikuwa hakuna. Unaona? Kabla corona hii kazi ilikuwa inaendelea vizuri, hata saa zingine tulikuwa tunatoka hapa hata na 3,000, 4,000. Lakini corona ilipofika sasa, ilikuwa wakati ambaye sasa hata tunatoka hapa hata na shilingi 200. Saa zingine hata unatoka hata bila. Maanake sasa hata wanunuzi wao utawapata wapi? Wametoroka wote, hawako. Kazi imeharibika.
Mimi kwa majina naitwa Raphael Odienyo Wakaya. Mimi ni mkazi wa eneo la Nyali katika ward ya Ziwa la Ng'ombe. Kwa sasa hivi naongea jijini Mombasa. Kwa kusema kweli, rais amefanya vizuri kutoa curfew, na ni hisia ama ni jambo Wakenya wengi walikuwa wakingojea, isipokuwa tumekuwa na changamoto kadhaa baada ya karibu miaka miwili wananchi kuumia kwa sababu ya corona na kwa sababu ya njaa, sababu uchumi imefinya Mkenya sana. Jambo la pili, mimi kama mwanaharakati ama kama mwanasiasa naweza kusema rais hakufanya vizuri tena sana, kwa sababu tulikuwa tunatarajia mambo mengi, kwa sababu siku kama hii ya leo ni siku ya masujaa. Masujaa wengi wamegandamika kule kwa ground, kwa sababu katika miaka za nyuma tumeona wengi sana walijitokeza na kupigania uhuru, watu kama kina Paul Ngei, watu kama Jaramogi Achieng' Oneko, watu kama Jaramogi Oginga Odinga, watu kama hayati Mzee Jomo Kenyatta. Na katika hotuba wake wa leo nimeona kama amesahau watu wengi, hakuwataja. Nikisema watu wengi naweza kusema Gideon Ronald Ngala sikusikia akitaja, na nimesikia yeye mwenyewe ameenda katika mambo ya leo, lakini mambo ya nyuma amesahau, kwa sababu nimeona hata juzi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameenda kumtembelea mama ama yule mjane alikuwa ameachwa na Dedan Kimathi. Sikusikia akitaja mambo kama hayo. Sasa mimi kama Raphael Odienyo Wakaya, mimi naweza kumuhimiza rais wakati mwingine akitoa hotuba kama yale, anafanya research ama anafanya uvumbuzi wa kina kabisa na aongee kama kiongozi wa taifa.
Mimi nimesikia vizuri kwa sababu curfew ilikuwa inatukabia kidogo upande wetu kama madereva wa tuktuk. Madereva wa tuktuk ambao kwamba sisi baadhi yetu tulikuwa tunafanya kazi ya usiku kama hii tuktuk, kuna yule anaingia asubuhi, mwingine anaingia jioni. Lakini kwa saa hii wakati curfew ilikuwa inalazimisha kama ni wewe kuanzia asubuhi mpaka jioni. Naona itakuwa na afueni kwa sababu vile wametoa curfew, sasa kutakuwa na watu ambao wajua kuna baadhi ya watu wanapenda pia biashara zao za usiku kama hivyo hivyo. Ushaona, mimi naona kutakuwa na afueni bora tu, lakini kitu ambacho nahofia ni ile kama sasa vile washatoa curfew, wajua serikali nayo ni serikali. Unaona, tunaweza kuandamwa sasa na maaskari nao tukaanza kupatwa na masaibu mengine.
Haya ndio baadhi ya maoni ya wananchi kutoka kaunti ya Mombasa baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuweza kutoa hotuba ya kuwa curfew imeondolewa. Nikiripotia runinga Al Shifaa TV kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Esther Nzuma.